Hadi tamati wa kongamano la ugatuzi. Mumefanya kazi nzuri. Kwingineko, mtazamaji, tume ya maadili inayopambana na ufisadi nchini EACC imesema kwamba uwajibikaji kwa rasilimali za umma bado ni changamoto kubwa katika serikali za kaunti. Wakizungumza kwenye mkutano wao katika kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa tume ya EACC David Oginde amesema kwa muda wa miaka 10 ya ugatuzi wanachunguza kesi 10,000 kutoka kaunti mbalimbali zinazotokana na ubadhirifu wa fedha za kaunti na usimamizi mbovu wa rasilimali za umma katika kaunti. Nyinginezo ni ulaghai wa ununuzi, ulaghai wa mishahara hasa kupitia kwa wafanyikazi hewa, ulaghai wa ulipaji wa madeni na kupuuza waziwazi kwa sheria zinazohusiana na usimamizi makini wa masuala ya umma. Tayari mashirika ya kupambana na uhalifu yamehusishwa kuchukua hatua.
10 years, 15 years, some even 20 years. By that time, these people have already enjoyed the benefit of what they stole. Those who are going into leadership positions have already served their terms and retired. So we are lobbying so that we can get these kinds of cases hard and determined within the shortest time possible, 6 months at most 1 year, so that if a person is clean, let them be released to serve the nation. But if they are dirty, let them be removed from where they are to go where they ought to be. Tayari tumeongea na wabunge juu ya kutupatia hiyo, lakini wengine wana hofu ya kuwa, na ni kweli, wengine wana hofu ya kwamba tukipewa hiyo mamlaka ya kupeleka watu mbele, pengine inaweza kuwa abused. Lakini hatutaki ku abuse hiyo, ni kufupisha hiyo taratibu ya kupeleka watu kotini, kwa maana ikienda kwa DPP it's a long chain.
Seneta wa jimbo la Delaware nchini